Lisanu lfata nisfun wa nisfun fuaduhu falam yabqa minhu siwa surati llahmi waddam. Ni maneno mafupi, lakini ndiyo yenye kukueleza wewe na mimi ni nani. Anasema lisanu lfata nisfun. Ukitaka kumjua mtu, mtu anaunganishwa na vitu viwili ndipo anapokuwa mtu, na ule utu wake na hali yake na saizi yake utampima kwa vitu hivyo viwili. Sema lisanul fata nisfun, ulimi wa mtu ni nusu yake ya kwanza inayomuunganisha yeye, si chochote si lolote ila ni ule ulimi wake. Wa nisfun fuaduhu, na nusu yake ya pili ni fuadi yake, yani moyo wake. Kwa hiyo ma haqiqatu linsan au man huwa linsan au ma huwa alhajmu alhaqiqi libani albashar, lisanu lfata nisfun wa nisfun fuaduhu. Sasa kumebaki nini? Mwanadamu ni nusu mbili, ya kwanza ulimi wake, ya pili moyo wake. Falam yabqa, hakukubakia chochote kingine illa surat allahmi waddam, isipokuwa ni haikal, ni hii bodi yake tu, ambayo vikitolewa hivi vitu viwili inakuwa haina thamani yoyote. Kwa hiyo wewe na mimi tunawakilishwa na vitu hivi viwili, mimi na wewe, ukweli wa hali zetu na cheo alichotupa Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu, na hali iwe nzuri au mbaya ya ukweli kabisa itafichuliwa na vitu hivi viwili. Anaweza akaja mbele yako mtu mwenye haiba kubwa ya sura yake na bodi yake na hali yake ya mazingira yake, we ukamheshimu hata bila ya kukuambia neno lolote lingine, kutokana na mazingira uliyoyaona kutoka kwa huyo mtu. Ukamwona ni mtu mwenye shakhsia, mtu ambaye ana personality fulani, basi ukaanza kuogopa au ukaanza kumpa heshima kwamba huyu atakuwa mheshimiwa fulani. Lakini muda ambao ataanza kuongea na wewe, unaanza kubadilika kidogo kidogo, kutokamana na yale yanayotoka katika mdomo wake. Unaona unaanza kumdharau au unaanza kumchukia kutokamana na kile ambacho kinatoka katika mdomo wake. Inawezekana anachokitoa hakina harufu, lakini ingelikuwa ni vitu vyenye harufu, basi mji mzima wa Bujumbura ungekuwa unanuka kutokamana na yale yanayotoka katika ulimi wake. Hii ndiyo maana ya lisanul fata nisfun wa nisfun fuaduhu falam yabqa siwa surati llahmi waddam. Mwanadamu ni nusu zake mbili ndizo zenye kumfichua, kumboresha, kumtangaza, ulimi na moyo wake. Hakukubakia kitu baada ya hapo isipokuwa mwili na damu na mifupa ambayo ni skeleton isiyokuwa na maana yoyote. Allah katika Qur'an anasema yu'ti lhikmata man yasha wa man yu'ta lhikmata faqad utiya khairan kathira. Piga mstari chini ya khairan kathira. Allah humpa busara anayemtaka, humpa hekima anayemtaka, na yule atakayempa hekima Allah atambue kwamba huyo amelimbikiziwa kheri nyingi kutokamana na busara aliyopewa.